Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika hospitali ya Lutheran Medical Center, kwa maana kwamba Seliani, ambapo asubuhi ya leo imefanyika taarifa maalum kwa waandishi wa habari, ambapo waziri wa zamani wa mali asili Mheshimiwa Nyalandu amezungumza na Watanzania kuhusiana na operesheni maalum ambayo itafanyika kuanzia tarehe 11 ya mwezi huu mwaka 2023 mpaka tarehe 17. Lengo kubwa ni swala zima la kusaidia wale wote wenye matatizo ya nyonga kufanyiwa operesheni maalum, ambapo operesheni hizo ni bure kabisa, na wametoa utaratibu namna ya kujisajili, ambapo lengo kubwa ni kibali cha Rais Samia Suluhu Hassan ambacho ameruhusu Watanzania wasaidiwe, ambapo operesheni hiyo imepewa jina la Samia Love, ambapo watu mbalimbali wanaendelea kujisajili kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji huo, ambapo madaktari bingwa kutoka Marekani watakuja kwa ajili ya kufanya zoezi hilo na wanajulikana kwa jina la Operation Work, ambapo shughuli maalum ya kuwapokea itaanza hiyo tarehe 11 mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Lakini Mheshimiwa Nyalandu amezungumza pamoja na daktari ambaye ni wa hospitali hii ya Seliani, akieleza kwamba kwa sasa watu zaidi ya 200 tayari wameishajiandikisha kwa ajili ya kuanza zoezi hilo.
Leo tunatangaza rasmi ujio wa wageni madaktari bingwa wa mifupa kutoka ukanda wa Los Angeles, jimbo la California nchini Marekani, ambao ni wageni wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao wameitikia wito wake wa kuungana sio tu kwa urafiki wa nchi na nchi, lakini uhusiano wa watu na watu, jamii na jamii, na wamekubali wao wenyewe kujitolea kwa gharama zao kuja Arusha, kuja Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma za upasuaji mahususi. Wanaita total hip replacement and knee replacement. Madaktari wanasema magoti na nyonga, na daktari mkuu atapata nafasi ya kuelezea kitaalam zaidi. Lakini ugeni huu mmoja ni wa kihistoria. Mtakumbuka alikuja makamu wa rais wa Marekani. Mtakumbuka mheshimiwa rais wetu ameenda Amerika na sehemu zingine katika diplomasia ya kimataifa anayoifanya, na kilichotokea, madaktari 60 ambao kwa kweli ni madaktari bingwa katika wanachokifanya watakaa na sisi kwa takribani siku 7 hapa Arusha, watatibu wagonjwa, na Mheshimiwa Rais ameelekeza wagonjwa ambao watapewa fursa ya mbele ni wale ambao wanatoka familia maskini, wasiojiweza, ambao katika hali yeyote huyu mgonjwa hakuwa na namna yeyote ya kwenda popote kutibiwa. Na walikuwa wanatuambia madaktari wa Marekani kwamba gharama ya kumtibu mgonjwa mmoja inaanzia na dola 30,000 ambayo ni zaidi ya milioni 80, zaidi ya milioni 60, 70 na kuendelea. Na matibabu haya yatafanyika bure. Na baadaye nitampa fursa daktari aseme ni wagonjwa wangapi wamejiandikisha na wanaendelea kujiandikisha. Lakini cha muhimu moja, tunaendelea kusema huu ni upendo wa mama, kila nchi na kiongozi mmoja. Na kwa kweli kwa kinachoendelea, watu wa Arusha na kanda ya kaskazini wamepewa upendeleo wa pekee, na ingawa wagonjwa wanatoka pande zote za Tanzania bila kujali dini, bila kujali chama cha siasa, na kwa kweli bila kujali hali ya mtu, na kama nilivyosema watu wa hali za chini wanatibiwa. Tarehe 10 mapokezi maalum yatafanyika uwanja wa Kilimanjaro ambako madaktari hao wote watapokelewa, na kutakuwa na ujumbe wa serikali kama itakavyoelekezwa katika mapokezi. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena wanahabari katika hayo mapokezi ya saa 2 usiku.
Siku ya Jumaa, itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 10, na shughuli hii itafanyika mpaka tarehe 17, na ni matumaini yetu kwamba mtakuwa na fursa ya kuendelea kuja hapa hospitali tupate hadithi za watu ambao maisha yao yanabadilishwa, maisha yao hayatakuwa kama yalivyokuwa kwa sababu ya upendo wa watu waliojitolea na kwa sababu ya upendo wa mama. Na kuanzia leo tunachukua hashtag wanasema ya upendo wa mama ambao tutaita Samia Love. Tunatarajia ugeni huu siku ya tarehe 15 tutakuwa na hafla sio tu ya kuwashukuru lakini pia kuwaaga, kwa sababu watakuwa wamebakiza siku mbili, na hiyo hafla itafanyika hapa Arusha. Tutatangaza hilo eneo, tutafurahi kuwa na fursa ya wanahabari kuwepo na sisi kwa chakula cha jioni. Lakini wageni hawa madaktari bingwa, wageni wa mama, wanatarajia kutangaza watakapofika kuifanya Tanzania kuwa kituo cha kudumu cha kambi hizi za afya katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa kusema hivyo, wanatarajia kuifanya Tanzania kuwa kituo ambacho watakapokuwa wametangaza kambi hii kwa masuala ya orthopedic, mifupa, wagonjwa kutoka Kenya, Rwanda, Burundi, DRC, Uganda na maeneo ya Somalia watapata fursa ya kuandikishwa kwa ajili ya huduma hizi za upasuaji mahususi ambao kwa kweli katika hali ya kawaida baadhi ya utaalamu haupo katika ukanda huu wa Afrika. Na la pili na la mwisho katika hili nataka kusema, wakati madaktari wakiwa hapa kama alivyosema Dr. Kivuyo na madaktari na manesi wote wa hapa ALMC, kutakuwa na somo darasa ambalo litakuwa linaendelea kila siku kwa madaktari wa Kimarekani kufanya mashauriano, kubadilishana uzoefu, kubadilishana utaalamu na madaktari wa Kitanzania katika sessions ambazo zitakuwa zimeandaliwa katika madarasa maalum kila siku katika siku zote ambazo watakuwa wanafanya hiyo kazi hapa. Nirudie tena kuwashukuru wanahabari, na kwa kweli kwa niaba ya sisi wananchi wa hapa Arusha na sehemu zingine tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa alichokifanya na anachoendelea kukifanya kwa nchi yetu, na tuwashukuru wanajamii wa Arusha, tushukuru kanisa kwa ushirikiano wa kanisa na serikali. Tuwashukuru taasisi zote za serikali. TMDA wametoa vibali vyote ambavyo vilikuwa vinapaswa kutolewa ili madawa haya yaweze kuingia, na serikali imekubali madawa yote yaingie bure. Kuna vifaa tiba ambavyo mgonjwa akipasuliwa lazima awekewe. Vile vifaa vyote vimepewa idhini na serikali hii kwamba viingizwe bure. Kuna ukiacha madawa yenyewe, kuna vitendea kazi vingine ambavyo vinakuja na wageni wataviacha katika hospitali hii ili ziendelee kusaidia wagonjwa wengine ambao watahitaji usaidizi. Kwa nini tumechagua Arusha? Ni sawa na ukizaliwa. Wewe unaitwa nani? Okay, ulijikuta unaitwa Alan. Hukuchagua, ulichaguliwa. Katika fursa ya hapa Arusha ilikuta imechaguliwa. Hospitali hii ingeweza kufanyika hospitali nyingine zozote katika mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, lakini ilikuwa lazima iwe hospitali moja. Na hapa Arusha Lutheran Medical Center ilijikuta imechaguliwa. Kambi hii inaanza Arusha. Wao waliojitolea ambao ni madaktari bingwa sana duniani, daktari mmoja wanasema akiacha kufanya kazi kwa wiki moja, pesa ambayo angelipwa mamilioni. Ni watu wa ngazi ya juu sana. Walichagua kwa sababu wao ni shirika linaloitwa Operation Walk, kazi yao wanafanya mifupa. Lakini tunakwenda kwenye hatua ya pili kwa ajili ya kuleta kambi za macho, kambi za kupasua vichwa katika namna ambayo ni ya kipekee. Tunakwenda kwenye kambi za moyo na baadhi ya mazungumzo ambayo yanaendelea na nchi zingine. Mama ameifungua nchi, na kama mnavyoona Watu wengi wanakuja Tanzania na tunapata hivi karibuni tulifanya kambi kama hii lakini ilikuwa ndogo kijijini Pohama huko nikozaliwa, na waligusa mpaka internal medicine na magonjwa mengine ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo niseme tutakuwa na kambi zinazoendelea mbalimbali kwa magonjwa mbalimbali, lakini hawa wa mifupa wanatarajia kutangaza wataifanya Tanzania kuwa kituo mahususi kwa heshima ya mama katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wanasema gharama ya kumfanyia mgonjwa total hip replacement inaanzia na dola 30,000 kwa maana ya vifaa vile vya kisasa watakaomwekea baada ya hapo. Na niliongea na daktari mmoja anasema wana utaalamu ambao mgonjwa anaweza akatibiwa akafanyiwa upasuaji na baada ya masaa 80 akaanza kutembea. Mimi sio daktari lakini mnaniambia nyie. Kwa hiyo nafikiri utaalamu huo itafaa sana madaktari wa Tanzania, manesi waendelee kujifunza kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Amerika ninachofahamu ni kwamba kuna makampuni yanayotengeneza dawa wamejitolea bure kutoa dawa. Kuna makampuni wanaotengeneza hivi vifaa mnaita nini vya kuingiza kwenye mwili?
Implants.
Implants. Kuna makampuni yanayotengeneza hizi implant, ukifanyiwa upasuaji kuna vitu vinaingizwa humo ndani. Na hayo makampuni pia yametoa bure. Kuna madaktari wenyewe wanaokuja kutibu, wao pia wametoa muda wao bure, wametoa na nauli. Na kwa kweli hospitali hii ya ALMC imetoa fursa ya hospitali yao, wafanyakazi wao na wao wametoa bure. So Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na lenyewe limetoa bure. Serikali ya Tanzania imetoa ruhusa bure kuingiza vifaa hivi vyote bila kodi ya aina yeyote. Kwa hiyo nadhani huu ushirikiano ni mkubwa na ni mpana, na nafikiri ni wa kuigwa katika kuhakikisha kwamba Mtanzania ambaye anahitaji msaada apone, mtu ambaye ana maumivu, mtu ambaye hatembei aweze kusimama, aweze kutembea tena. Wagonjwa ambao wametuma maombi wako 200. Nadhani kuna namba ataitoa tena kwa watu ambao wangependa kuendelea kuwasiliana na hospitali. Lakini madaktari watafanya kazi masaa yote. Hapo watakapofikia ndio imetosha, kwa sababu katika kutibu mgonjwa mmoja anaweza akachukua nusu saa, mwingine akachukua masaa 6, mgonjwa mwingine anaweza akachukua hata masaa 8, inategemea na hali ya mgonjwa. Kwa hiyo ni vigumu kusema mwisho wa yote watatibiwa watu wangapi. Cha muhimu ni kwamba hii kazi inaanza. Cha muhimu ni kwamba wanatarajia kutangaza kwamba eneo hili na ukanda huu na waweze kuwa na jambo ambalo ni endelevu.
Jina langu naitwa Dr. Goodwill Kivuyo. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Hii ni hospitali inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Kati, chini ya uongozi wa Baba Askofu Daktari Bishop Solomon Masangwa. Kama ambavyo Mheshimiwa Lazaro amesema, wiki hii tunatazamia tarehe 10 kupokea madaktari bingwa wa upasuaji wa mifupa zaidi ya 60 kutoka Los Angeles, Marekani. Hawa ni wageni wa mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapenda kushukuru sana kwa sababu ya fursa hii ambayo tumeipewa kama hospitali kuweza kuwapokea madaktari hawa na kuweza kutoa huduma kwa wagonjwa ambao mpaka sasa tumesajili zaidi ya wagonjwa 200 watakaokuja kuwaona madaktari hawa na waweza kufaidika na huduma hii. Na itahusisha sana wagonjwa ambao wana magonjwa ya magoti ambayo wanakuwa na maumivu ya kudumu sana na matibabu mengine yameshindikana kuweza kukabili shida hiyo, pamoja na magonjwa ya nyonga, na ndio wagonjwa ambao watafaidika na huduma hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya kambi hii itakapokamilika, umma mkubwa wa wananchi wa Tanzania, na kama alivyosema Mheshimiwa Nyalandu, kwa hiyo tumepokea simu kutoka sehemu za mikoa yote hadi kusini kabisa Lindi, simu za wagonjwa ambao wanahitaji huduma hii. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa matibabu haya kundi kubwa wa Tanzania watakuwa wamepata huduma hizi na wengi watakuwa wamenufaika na hii hali ambao wamekuwa wakisumbuka nayo. Lakini tatizo ambalo hata kwenye hospitali yetu tunapokea wagonjwa wengi Watakuwa mashahidi kwamba kliniki ya mifupa ina wagonjwa wengi kuliko kliniki zote hapa, na asilimia kubwa wana magonjwa ya viungo pamoja na migongo. Nimeongea tu hilo kwa maana ya kutoa hiyo information. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa. Unaweza ukaimagine tunapigiwa simu kutoka Dar es Salaam, kutoka Lindi, kutoka Mwanza, nchi nzima simu zinapigwa kutaka kuweza kuja kwenye hii kliniki ambayo inafanyika wiki hii. Uhitaji wake ni mkubwa, na hata hii operation ambayo zitafanyika wiki inayoanza kuanzia weekend hii ni operations maalum, sio kitu rahisi kufanyika kwa urahisi kwa kila mtu. Ndio tunafanya Tanzania, lakini kuna uzoefu ambao unatakiwa kushare pamoja na watu ambao wamefanya hizo operation kwa muda mrefu, na nchi ya Marekani kwa kweli wenyewe wamekuwa ni kinara sana katika kutoa huduma hizi za upasuaji wa namna hii. Kwa hiyo hiyo ndio manufaa makubwa ambayo utayapata kushirikiana na hawa madaktari kutoka Marekani. Sababu ziko nyingi, lakini labda sababu za haraka haraka za kawaida, kwanza umri. Kwa hiyo kunakuta wengi utakuta shida yao wamekuwa na umri mkubwa, lakini wale ambao wamekuwa na historia ya kuumia kiungo kwenye kupona akapona na madhara, kwa hiyo goti lake linakuwa linauma, nyongeza inakuwa inauma kwa muda mrefu. Kwa hiyo hizo ndio sababu kubwa mbili, umri, lakini pamoja na historia ya kuumia joints.